Nimekuja kugundua miradi mikubwa mikubwa inazinduliwa kwenye activation kubwa.
Okay.
Miradi mikubwa mikubwa inazinduliwa kwenye activation kubwa.
Mikubwa. Okay.
Hii ni mara yangu ya tatu kuja Kizimkazi.
Okay.
Awamu iliyopita tulikuja Kizimkazi, tulikwenda kuzindua miradi inayotakiwa kufanywa. Kama mmepata bahati kutembelea Makunduchi, kuna kituo cha watoto cha kuchezea kama fetefete. Sasa kama unajua mambo ya fetefete.
Naam.
Yes, kuna mradi mkubwa tulitia jiwe la msingi wakati huo msimu uliopita ambao Daktari Samia Suluhu Hassan alitia jiwe la msingi na wakandarasi waliingia site. Nimejaribu kupita juu jana, nimeona maendeleo yalivyokuwa makubwa, lakini kuna mashule, mahospitali. Zamani Makunduchi huku Kizimkazi Paje kulikuwa kuna huduma ilikuwa lazima uende Zanzibar mjini, lakini sasa hivi unaweza ukabaki Makunduchi, ukabaki Paje, ukabaki Kizimkazi na ukapata huduma muhimu. Hii ndio faida ya matamasha au festival kubwa kubwa zinakuja na impact kwa jamii. Acha impact za wakati wa tukio, lakini zile mwendelezo baada ya tukio. Kwa sababu sasa hivi kuna mahoteli huku yanapata hela, wauza vyakula wanapata hela, lakini wale wasafirishaji wadogo wadogo wanapata riski, na hii ndio inafanya uchumi wa buluu unapiga hatua. Lakini kuna ile uwekezaji, nia zinazowekwa mapema. Yaani wakati wa activation tunasema hapa tutajenga shule, alafu shule unakuta inajengwa. Jana nilikuwa naongea na Wanu ambaye ni mwanzilishi wa Mwanamke Initiative Foundation. Ananiambia idadi kubwa. Zamani Zanzibar ilikuwa inasifika na wanawake wakina mama kuwaozesha watoto wao wakimaliza la saba tu, kwa sababu analidai atakuja kuharibikiwa. Wanaozeshwa wanawake watoto mapema, au watoto wakiwa wanakwenda skuli wanakuwa wanapata, wanabakwa, wanalawitiwa huko. Kwa watu wengi wakawa hapendi kwenda skuli wakati huo. Lakini ilivyokuja Mwanamke Initiative Foundation ikabadilisha mindset. Imebadilisha mindset ya wakazi. Yaani sasa hivi mkazi wa Zanzibar mtoto kuto kwenda skuli ni aibu anaona. Wakati zamani mtoto asipokwenda skuli wewe ni faraja kwa sababu anakuja mwanaume unamuozesha. Sasa hivi wakazi wa Zanzibar mtoto kuto kwenda skuli ni aibu anaona. Imagine hatua gani tumepiga. Ni kubwa. Jana nikaongea na ule Salim Omari mbunge, ananiambia katika jimbo lake takriban watoto 260 anawasomesha kupitia mfuko wake wa mbunge, ambao hapo anajenga mabweni, lakini hapo anaokoa watoto wanakwenda VETA, wanakwenda machuoni. Maana yake unatengeneza wanawake mabinti ambao wanakuja kufocus. Sasa haya ndio mipango ninayokuambia inafanyika kwenye activation ya mwendelezo, ndio matunda yake.
Okay.
Kizimkazi Festival inakuwa tunu kwa wana Zanzibari.
Okay.
Na hii sasa ni sisi, unajua wanasema kitu kizuri igeni. Iko haja sasa na sisi bara, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan atupate kitu kama hichi, hasa katika mikoa ambayo maendeleo yamekuwa duni. Tukianza Kigoma, Kazuramimba, tupate festival ya kila mwaka, hata mwaka mmoja. Umeelewa? Tutoke pale twende Morogoro, tutoke hapo twende Mbeya. Tena Mbeya tunaweza tukapiga vitu vingi, kwa sababu Mbeya ukiangalia takwimu kwenye historia, Mbeya inaongoza kwa maambukizi ya VVU. Kwa hiyo tukienda festival fulani ikipelekwa kule, tukitengeneza mpango mzuri, tunaweza kubadilisha mindset. Zanzibar sasa hivi nimeambiwa uolewaji, idadi ya uolewaji wa mabinti umepungua kama ndani ya miaka mitatu hii ambayo imepungua kiasi hicho, maana ikifanya miaka mitano, maana kuoa mabinti chini ya umri wa miaka 18 utaondoka kabisa. Zamani nani asijua mtoto asipoenda skuli anaolewa, nani asijua Zanzibar si pamoja na watu walikuwa wanatoka bara wanakuja bwana, enda kuoa Zanzibar, unakabidhiwa mtoto mdogo unaenda naye bara. Lakini kupitia Mwanamke Initiative imeondoka. Kwa hiyo hii Kizimkazi Festival imeleta matunda mengi sana. Kwanza imetujumuisha pamoja. Mimi ni mtu mmoja ambaye Zanzibar nilikuwa sijui. Zamani nilikuwa najiona najua, lakini nilikuwa sijui. Kwa sababu nilikuwa nikija naishia kwa Mzee Isa, nimeenda kula urojo, nimeenda bandarini, nimerudi. Nikienda shamba nimeenda full moon, nimemaliza. Lakini kumbe Zanzibar nilikuwa sijajua Zanzibar kubwa. Nimejua Makunduchi, nimejua historia ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Unajua daktari mtaa aloolewa Rais Samia Suluhu Hassan? Wakati baba yetu Bwana Hafidh amekwenda kuchumbia kupeleka barua na ndoa, unajua ilifungwa mtaa gani? Kana mimi jirani nikwambie. Kana mimi jirani nikwambie. Unajua kama baada mama yake mzazi Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kutangulia mbele haki, unajua alilelewa na nani? Mama yake mdogo. Umepata bahati ya kukaa kuzungumza. Mimi nilizungumza naye wakati uliopita, nilikuwa na mapua na leo ameniomba mapua wakati ule Kizimkazi ile.
Ulikuwa nani? Mapua nani?
Nani huyu? Huyu anajenga nyumba kama godown.
Baba Levo.
Baba, huyu sio ajui, sio watu wenu simfahamu. Ni baba nani?
Baba Levo.
Huyo ulomtaja.
Umeshapata? Ah, mimi nitakuwa na rafiki mtu wa kusoma. Shehe, mimi angalia marafiki zangu. Mimi na marafiki ambao ni intellectual, siwezi kuwa kila mtu rafiki yangu. Okay. Kwa hiyo sasa ngoja nimalize, mwandishi usinikate. Historia kama hizo natakiwa watoto wetu na vilembwe wazipate. Vilembwe wakipata hizi historia, hii nchi tutakuwa na mabalozi hai na wazalendo wa kweli. Kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais wa kwanza wa kike. Lazima mjue historia yake. Shule aliyosoma ulienda? Darasa lake limegeuzwa kwa nini? Darasa alilosoma Rais Samia Suluhu Hassan limegeuzwa kuwa ofisi ya walimu wote. Uliza sana, uliza kwa nini imegeuzwa kuwa ofisi? Alafu ina mlango mbele na nyuma. Nakupa hiyo mdogo wangu Roja. Ina mlango mbele na nyuma kwa nini? Imekuwa lile darasa ni kama museums ya hapa, watu wanapita wanaenda kuangalia, na dawati lake lipo pale pale pembeni limewekwa, ambaye analikalia mwalimu mkuu. Huko hamnaga ofisi ya mwalimu mkuu kwa taarifa yako. Huko mzee shule ya msingi kuna ofisi ya walimu wote, alafu kuna ofisi ya mwalimu mkuu. Huku hakuna utaratibu.
Kwa majina naitwa Michael Msechu, mimi ni balozi wa mazingira lakini pia ni balozi wa uhamasishaji wa maendeleo nchini. Kama unavyojua nazunguka nchi nzima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanajua umuhimu wa serikali hii ya awamu ya sita na serikali ya awamu ya nane, kwamba kwa Dr. Samia lakini pia kwa Dr. Mwinyi. Niwaambie tu kwamba Kizimkazi ilianza mwaka 2016 lakini mpaka sasa uhamasishaji umekuwa mkubwa sana. Watu ni wengi sana wanaokuja, na ukiangalia hapa tulipo Kizimkazi kwenyewe vyumba vimejaa. Hoteli zote za Kizimkazi, kwanza Kizimkazi, Paje, Makunduchi zote zimejaa. Maana yake ni kwamba watu wengi wameweza kufika, lakini pia fursa zimeweza kupatikanika kwa ajili ya wafanyabiashara. Lakini hususa leo umeona hapa wingi wa wafanyabiashara ni wengi, kuanzia wajasiriamali wadogo mpaka wa juu. Kwa hiyo maana yake Kizimkazi imekuwa ni sehemu ya kuwakutanisha watu, imekuwa sehemu ya kuwakutanisha wafanyabiashara, lakini imekuwa sehemu ya kuwakutanisha watu mbalimbali, makabila mbalimbali yako hapa Kizimkazi. Kwa hiyo maana yake kwamba Kizimkazi ni sehemu ambayo ni tamasha ambayo ni kubwa na ni tamasha la kihistoria. Licha tu kwamba ni sehemu ambapo Mheshimiwa Rais amezaliwa hapa, lakini pia imeweza kuwakutanisha wananchi. Hii ndio maana halisi inakuja kwamba umoja na mshikamano ndio ngao yetu.
Labda kwa pengine mtu ambaye bado hajafika hapa ungependa kumwambiaje?
Acha kwanza, mtu ambaye hajafika hapa Kizimkazi nitamuonea, si nitamwambia nini, lakini cha kwanza yani nitaona ajabu sana kwa sababu ukiangalia mandhari ya Kizimkazi ilivyokuwa vizuri, ukiangalia miundombinu iliweza kuboreshwa, lakini pia ukiangalia hospitali zipo hapa za mfano, lakini pia ukiangalia kuna shule nyingi sana ziko hapa Kizimkazi, lakini ukiangalia maendeleo kwa ujumla hapa Kizimkazi ni pazuri sana. Kwa hiyo mtu ambaye atashindwa kuja Kizimkazi kuona ufahari wa Kizimkazi, utamaduni wake, watu wa asilia wa Zanzibar wana nyimbo ambazo ni nzuri, wana taarabu ambazo ni nzuri, kwamba nitaona ajabu sana. Kwa hiyo namshauri sana Mtanzania, wananchi wote kwa ujumla, fika Kizimkazi kwa mama, na inasema Kizimkazi inakuita, ujue inakuita kweli kweli. Kwa karibu Kizimkazi ujisikie huko nyumbani. Mwaka jana tu kulikuwa na benki nyingi sana ziliweza kufika, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuzindua baadhi ya matawi ya benki hapa maeneo ya Paje, lakini pia maeneo haya ya Kizimkazi, kwamba wawekezaji wakubwa wameweza kuingia kwa wingi mwaka huu, tena umeongezeka sana. Ukiangalia kuna mabanda hapa, wapo wengi sana, siwezi kuwataja, lakini wapo wengi sana, mataasisi mbalimbali, lakini pia mataasisi ya mitandao wako hapa, lakini pia hususan mataasisi ya biashara wako hapa, lakini pia mataasisi ya watu wa kuwavusha watu kwenye bahari, watu wanaotumia vyombo vya baharini wako hapa. Kwa hiyo umeona kabisa namna ya wingi wa wafanyabiashara wakubwa walioweza kuwekeza hapa. Kiukweli tunaamini Kizimkazi kweli kweli. Kwa hiyo ni Kizimkazi ya maendeleo.
Kwa jina naitwa Hamis Juma Hamisi, ni meneja wa kitengo cha mahusiano katika Mamlaka ya Udhibiti wa Utafutaji na Uchimbaji wa Mafuta na Gesi Asilia Zanzibar. Hii ni miongoni mwa taasisi zilizokuwepo ndani ya uchumi wa buluu. Ndani ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kuna taasisi nyingi ikiwemo hiyo taasisi ya mafuta na gesi asilia, kuna kampuni ya maendeleo ya mafuta na gesi asilia, kuna idara ya uvuvi, lakini kuna idara ya uhifadhi wa bahari kuu, lakini kuna pia idara ya mazao ya bahari, lakini pia kuna na idara nyingine ambazo zinaratibu masuala mazima ya uchumi wa buluu na uvuvi. Kwa hiyo banda hili ni banda la Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, ambapo ndani yake ndo tumekuta humu, ukiona utakuta kuna hizo taasisi mbalimbali za wizara ambazo zinapatikana ndani ya banda hili. Kwa hiyo
Ushiriki wenu nyie, hii ni mara yenu ya ngapi sasa katika Kizimkazi Festival?
Ushiriki wetu sisi ni mara ya nyingi kwa sababu toka yameanza mashindano, toka yameanza matamasha haya tumekuwa tukishiriki katika matamasha ya aina hii.
Na mara hii naona kwamba ni tamasha zuri kwa sababu toka leo asubuhi limeanza kuchangamka kama ambavyo tumeona leo asubuhi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein ameongoza matembezi yale ambayo yalikuwa yameanza kule mpaka kufika katika eneo letu hili. Ushiriki wa watu ulikuwa ni mkubwa sana, watu wametembelea katika maeneo yetu wengi sana sana sana, wamekuja kujifunza vitu mbalimbali ambavyo viko ndani ya uchumi wa buluu. Kwa kweli toka asubuhi mpaka sasa ni kumechangamka vizuri sana. Yaani hapa hakuna kusinzia, hata kama tuliingia alfajiri sio saa 10 saa ngapi, lakini kila mtu amesahau hayo machofu kwa sababu uchangamfu ambao unapatikana ndani ya maeneo haya ya Kizimkazi katika tamasha hili la Kizimkazi Festival.
Okay, na ikiwa ni siku tu ya kwanza ambayo pia umeona kuna uchangamfu, uitikio wa wananchi, labda kuna baadhi ya watu wanatoka sehemu tofauti tofauti, wewe kwako umeonaje?
Kwangu mimi nimeona ni mwitikio mzuri kwa sababu kwanza niseme tu tumepata vijana wengi ambao wamekuja kujifunza sekta. Maanake ukipokea vijana wengi ambao wamekuja kujifunza sekta, maanake kuna mwitikio mzuri ama unapata matumaini mazuri kwamba tunakoelekea sasa tunakwenda kulijenga taifa kwa pamoja. Kwa hiyo tumepokea vijana wengi, lakini pia sio vijana tu, lakini hata watu wengine ambao ni watu wazima kiasi, watu wazima sana nao tumeshangaa kwa kweli. Kuna watu hapa wamekuja, unaweza kusema una umri wa miaka 80 na kuelekea juu, nao pia wamefika. Tukawa tunajiuliza alfajiri hii ama asubuhi hii mzee huyu amefika hapa kwenye banda, lakini amekuja kujifunza vitu vingi, na wengine wametupa shukrani kwamba ameweza kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo naona kwamba sasa tunakuelekea, kumbe watu wanatamani kujua fursa zilizo kwa ajili ya maendeleo yao binafsi, lakini pia maendeleo ya taifa letu. Ingeji vipi katika harakati mbalimbali kwa ajili ya maendeleo yao binafsi, lakini pia maendeleo ya taifa letu.
Tuko Zanzibar na hapa ni katika banda lingine ambalo pia tunaye mwenyeji wetu ambaye yeye atatueleza kwa majina anaitwa nani na banda hili linahusika na hasa na nini.
Mimi naitwa Dr. Abdallah Mohamed, mkurugenzi wa utalii katika Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Na banda hili tulilopo sasa ni banda la Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, ambapo hapa sisi tunaonesha Watanzania katika Kizimkazi Day, lakini na wageni watakaofika katika tamasha hili namna gani kuna utalii ule wa kimataifa. Utalii wa ndani kuna wenzetu hapa wa Kamisheni ya Utalii, Idara ya Makumbusho Mambo ya Kale na Idara ya Utalii, ndio ambapo tuko pamoja hapa, lakini vile vile tunawaonesha kwa mfano wananchi watakaokuja hapa, kuwaonesha hasa hasa kupitia tamasha hizi ili la Kizimkazi, mbali ya kwamba tunaonesha vile vitu ambavyo tayari vipo, lakini vile vile kuwaonesha fursa ambapo zipo Zanzibar, lakini vile vile fursa ambazo zipo Kizimkazi yenyewe, fursa za kitalii.